Hakuna cha Albadili bwana. Albadili itoke wapi bwana? Hakuna cha Albadili wala nini. Hakuna cha Albadili wala nini. Hakuna cha Albadili. Haiwezi kama wenyewe wanapiga Albadili wenyewe wataumia wenyewe kwa wenyewe. Hakuna. Ni maneno tu yamekosekana mjini kwa sababu masuala ya kwenda kusoma Albadili. So unataka kusomaje Albadili kwa sababu ina maana hiyo Albadili unaenda kuisomea, ina maana hadi mashabiki wa Yanga sasa wakute kwa sababu wao wenyewe haiombei Simba vizuri. Na maana hadi mashabiki wa Simba wa Yanga sasa tunasomea Albadili au vipi? Hiyo wala sio issue ya kusomea, sema tukasomea Albadili, sio tufanyeje, sio tufanyaje. Ni timu yetu tu kuangalia kuna namna ambayo inapofeli. Kwa hiyo mashabiki sisi tunakuwa tujue tunasimama na lipi. Sio kila mmoja anaongea hivi, mwingine anasema Albadili, mwingine sio aseme nini, ili mradi tutafute furaha. Na furaha itafutwe hivyo. Furaha itafutwe hivyo. Furaha inakuwa.
Nataka nisikie kauli yako kutoka kwako kuhusiana na kilichozungumzika jana na mashabiki wa Simba. Walikaa wakaitisha press, wakazungumza kwamba wao wanataka kufanya kusoma dua maalum kwa ajili ya wale wanaoihujumu Simba. Kwako wewe unazungumzaje? Kwanza walichokifanya ni sahihi, na je, kinaja kaleta manufaa ndani ya Simba Sport Club?
In short hakina manufaa. Manufaa tuangalie wapi tunaanguka. Wapi tumejikwaa. Tuangalie wapi tunapokosea. Tukisema masuala ya kusomea Albadili, sio masuala ya kumfanyia nini, sio kwenda kumloga mtu, sio nini, huo ni uchawi. Tuanzie tuangalie tunapodondoka. Sasa ina maana kwani huko ndani wameshindikana watu ambao wanahujumu Simba? Kwa nini usipitishe msako ndani kwa ndani? Mimi naona wale wenzangu walipoongea, wale walivyoongea ilibidi waongee namna tunavyoweza kuikwamua Simba. Masuala ya kusoma Albadili mimi naona hayana mpango. Kwenye ile press mimi nilitegemea wanaita waseme kitu walicho kibaini kiko ndani ya klabu. Kwa sababu kila mwana Simba sasa hivi anatakiwa haende aingie kama ni chaka kama ni wapi akatafute shida ni nini timu yetu inakuwa hivi, kwa sababu tunarudi miaka ya nyuma kule, miaka ya 90 90 hivyo, sio Simba hii ya miaka 5, miaka 7, miaka 8. Sasa hivi tunarudi Simba ya zamani huko. Sasa tuko kila mshabiki wa Simba aende aingie angalie tunafanyaje tuweze kutoka huko tuliponasa. Si kuna sehemu tumenasa kaka. Kuna sehemu tumenasa. Kwa hiyo ni washauri mashabiki wenzangu wa Simba, kila mtu aingie akaangalie wapi tumejukwaa. Kila mtu aje na nani yake wapi tumejukwaa.
Unadhani wao wakati wa kufikiria hili jambo, maanake wahenga wanasema kwamba kabla hujafanya jambo kwanza fikiria. Unadhani walianza kufikiria kwanza kuhusu hili jambo ambalo wao wanataka kulifanya?
Naisa hawakufikiria vizuri. Kama walifikiria, unajua unaweza ukafikiria lakini mawazo yako akawa sio chanya sana. Kwa hiyo watu nahisi wakae waendelee kufikiria zaidi. Tukuongea na vyombo vya habari, tujaribu kuambia viongozi wetu sehemu palipokwama au tuseme sehemu palipokwama, paonekane pamekwama wapi, tujue tunakwamuka vipi.
Maxi, kwa upande wako Simba namna ilivyo klabu kubwa sana, kwa haya yanayoendelea sasa hivi ni sahihi na unaona yanaleta picha gani kwa upande wa Simba?
Da, Simba yetu bwana. Kiukweli ndugu yangu, Simba yetu ina matatizo sana. Tuna mtihani mgumu sana kwenye Simba yetu. Cha kwanza kabisa, sisi viongozi ndani ya Simba kuna mgogoro. Huu mgogoro viongozi hawataki kutoka kusema huu mgogoro ni wa nini, lakini tuna mgogoro mkubwa. Na huu mgogoro ndio unaenda unaiua Simba. Na huu mgogoro usipotoka hadharani na kutafutiwa tiba, tutazidi kuumia zaidi na tutazidi kupotea zaidi. Kwa kuna mgogoro ambao viongozi wameficha, hawataki kuzungumza huo mgogoro, ambao ni mgogoro wa viongozi kwa mwekezaji na upande wa wanachama. Huu mgogoro ndio huu unaotupa shida miaka yote mitatu iliyopita tunapoteza. Sasa hivi ndio umechachamaa zaidi. Yani kama ni jiko la kuni lilikuwa linawaka kidogo, sasa hivi moshi ndio ushaanza kutoka sasa. Kwa hiyo huo mgogoro ndio unaenda kutuharibia sisi Simba. Na akiwepo mgogoro huu ukiwepo pamoja na matawi ya Simba kutokuwa kitu kimoja. Kwa sababu Simba tumetoka kwenye kuwa nguvu moja, tumeanza kuwa Simba nguvu sijui tatu, nguvu nne. Simba sio nguvu moja tena. Simba tumetoka kwenye mfumo wa kuwa nguvu moja. Tulikuwa Simba nguvu moja, sio Simba nguvu moja tena. Nguvu mbili sasa hivi. Nguvu ya mwekezaji, nguvu ya mashabiki. Nguvu ya upande wa mwekezaji, nguvu ya upande wa wanachama. Sasa hiyo sio nguvu moja tena. Simba sio slogan yetu. Slogan yetu ni nguvu moja. Maana ya nguvu moja, jambo letu linakuwa ni hili moja. Tunaenda kupambana na jambo tukiwa wamoja. Sasa hivi hatuna umoja tena Simba. Simba haina umoja kaka. Juzi tumeenda kwenye mechi, tumeangalia majukwani, watu wa matawi hayakuja kabisa. Kama tulivyozoea maflagi ya matawi yanakuwepo, hayakuja. Kwa nini hayakuja? Watu wameisusia timu na huku tunapoenda tutasusiwa zaidi. Umeelewa eh? Tutasusiwa zaidi kwa sababu Sisi unajua mashabiki wengi wanaogopa kuliongea hili. Mimi naomba niliongee leo.
Lizungumze.
Wanaogopa kuliongea hili. Kwanza, mtu anayehujumu Simba sasa hivi, Simba sasa hivi inahujumiwa na Friends of Simba.
Friends of Simba.
Wale ndio wanaihujumu Simba. Kwa sababu wale washawahi kufanya hivyo hapo nyuma. Wakaja wakakaa sawa, Simba ikawa vizuri. Wale wakishakaaga tu, wakishaweka gombe pembeni tu, basi. Kuna mtu mmoja alikuwa anazunguka, watu wanamchukulia kama chizi, lakini unajua chizi saa nyingine akiongea asikilizwe. Anaanza kusema, oh, mmemtoa try again, mmemtoa try again, mmemtoa try again, Simba itafungwa. Simba ilifungwa 5 akiwepo try again. Simba tulifungwa na Yanga ngapi akiwepo try again? Wanasema kwa sababu try again hayupo tutafungwa. Ni kweli, kwa sababu wale ndio watu wanaofanya Simba, wanajua wanaweza kuihujumu Simba muda wote. Kwa wale ndio wanatuhujumu sisi kufika hapa tulipo, wakitegemea na mgogoro uliopo ndani. Pili, mwekezaji
Mwekezaji
Mo Dewji anasababisha hapa tulipo. Najua watu wengi watatukana kuhusu hii, lakini acha watukane. Lakini ndio ukweli, kwa sababu ukweli lazima uume. Ukiona kitu hakijauma sio dawa. Dawa lazima iume. Mwekezaji mwenyewe, tunatakiwa Simba tuzime zote, tuanze upya. Yaani tuanze upya, sio hapa tunapoendelea.
Manake aachie.
Haachie, tuanze upya. Tu kama ni mwekezaji atafute mwingine, kama ni wao viongozi wakina Mangungu wakina nani waondoke, tuanze upya. Mimi siya kumlaumu Mangungu hata siku moja. Niulize kwani siya kumlaumu Mangungu?
Kwa nini?
Mangungu siya kumlaumu kwa sababu Mangungu hana uamuzi pale. Uamuzi tukiletewa kocha mbovu sio Mangungu. Tukiletewa wachezaji wabovu sio Mangungu. Wanaosajili ni bodi ya wakurugenzi. Lakini watu wengi kwa sababu wanaona Simba ikiachwa na bodi ya wakurugenzi tutafeli. Hivi Simba tuna tofauti gani na timu ambayo haina mwekezaji sasa hivi? Timu Simba tuna miaka mitatu, humu nenda mwaka wa 4. Hatujui kombe, hatujui kunywa makwapa mpaka leo. Misimu unaenda msimu wa 4. Tuna tofauti gani na timu ambayo haina mwekezaji? Kuna tofauti gani ndugu mwandishi? Hebu niambie, kuna tofauti?
Hamna tofauti kwa sababu hamjanyanyua kombe.
Hii hatuna tofauti na Singida na Azam na nani, hatuna Singida tofauti na timu ndogo, kwa sababu timu kubwa unyanyue makombe. Mwaka ule tulishia watatu, mwaka unafuata tukaishia wa pili, mwaka ule tena tukaishia wa pili. Ndio tunapo ruka ruka hapo, hatuvuki. Hatuvuki. Tukende tukabebe kombe. Twende hakuna. Sasa tukiendelea kuwa hivi kila siku tukisema tunamsifia mwekezaji, mwekezaji anarushwa mawe Mangungu. Mimi siko hapa, sijatumwa na Mangungu. Mangungu tumia hata anijui. Sina hata namba yake wala sina mawasiliano yote na Mangungu. Lakini swala la kumlaumu Mangungu, Mangungu ana madhaifu yake sana tu, sababu ni mbabe na ni kiburi.
Mangungu ni?
Ni mbabe na kiburi. Hataki, yani ukisikia majibu anayojibugi watu, unajua sio mzee ni mkorofi. Lakini pamoja na ukorofi wake, naye vile vile bwana Mangungu wanamuonea tu, kwa sababu Mangungu sio mwenye kutoa, sio mwenye sei ya mwisho. Sio mwenye sei ya mwisho. Wapo mwenyekiti wa bodi, yupo mwenyekiti wa bodi, yupo rais wetu wa heshima Mo Dewji. Sasa kwa sababu watu dunia sasa hivi inaenda kwenye uchawa, hawataki kumsema Mo, watu hawataki kusema Friends of Simba. Watu wanabaki wanazungumzia tu mambo mengine, lakini hayo ndio sisi yanatuhujumu, hayo ndio yanasababisha sisi Simba tuko kwenye hili shimo na tutazidi kuteketea sana kama tukiendelea kuwategemea watu.
Wewe umesema ni mashabiki lakini pia na Dewji Mo. Mangungu umesema hana shida, lakini ukitazama baadhi ya mashabiki wengi wanasema Mangungu ndo ana shida pale kwa sababu anakosa msimamo. Kwa hiyo unaona au unaotaja wewe ndo sahihi?
Mimi naona ndio sahihi. Mangungu, nikwambia Mangungu ana shida zake. Lakini wengi Mangungu, unaweza tu kawa na mtu wa kutolewa kafara muda wote. Watu wakitoka kumchukia tu Mangungu kwa sababu ya majibu yake. Lakini Mangungu ukijaribu kumwangalia vizuri, ukaingia kumwangalia vizuri Mangungu, ukamchambua vizuri Mangungu, utamuona Mangungu kwamba hana maamuzi ya mwisho. Hana maamuzi ya mwisho, hana maamuzi ya mwisho. Maamuzi ya mwisho ni bodi ya wakurugenzi, kwa sababu ndio wanatoa hela. Mangungu tumuulize amewahi kutoa shilingi ngapi hapo Simba? Aje na bajeti yake. Ya kwake Mangungu. Aje, hana bajeti yake. Mangungu kosa lake ni moja tu, ambalo wanachama wote wanamuona, kwa sababu unaweza kukosa kosa moja tu kuonekana kwamba wewe hufai. Kosa lake ni moja. Mangungu watu wanapomsema atoke, mimi ningekuwa mimi ndo Mangungu, natoka, si alipwi. Simba si viongozi hawalipwi. Wanasema hawalipwi. Kinachomsababisha yeye Mangungu anaendelea kung'ang'ania. Ndio watu wanachouliza, kwa nini anaendelea kung'ang'ania? Alafu akiulizwa swali anajibu kwa jeuri, kwa kiburi.
Kwa nini sasa kwa upande wako?
Kila binadamu sana mapungufu yake. Lakini Mangungu hiyo tu ndo anakuwa naye aangalie hilo. Lakini Mangungu tukimchagua kiongozi mwingine pale, tunaweza tukaendelea vile vile. Simba ile ibomolewe yote kaka, ile ni nyumba inayovuja sasa hivi. Humjui nani, humjui huyu, kila mtu tonyeshe na vidole sana. Waondoke wote, aletwe mtu kutoka nje ya Simba ambaye hajawahi kushiriki kwenye mfumo.
Alete mtu ambaye hajawahi kushiriki kwenye mfumo wa Simba kabisa. Kuiga kwa wenzetu sio mbaya. Tuangalie walivyofanya Yanga. Wameenda kumchukua mtu nje ya mfumo. Injinia kataenda kutolewa nje ya mfumo kabisa. Angalia alivyoinyosha Yanga. Wewe ushasikia nani mzee wa Yanga anaongea? Unaona? Wakiongea wanaongea kitu ambacho Yanga anataka. Hawezi kuongea tofauti. Unaona mashabiki wanapiga kelele kwa sababu ametoka mtu ambaye vijana amekuja kufanya kazi vijana. Waache vijana wafanye kazi. Vijana wamesoma, watu vijana wanajua vitu vingi. Using'ang'anie timu ya wazee, timu wazee, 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 wazee. Wazee wakae mbele pembeni kule, wabaki kushauri tu na kutuangalia vijana wafanya kazi.
Kiufupi Simba inatakiwa ivunjwe yote, ianzishwe upya.
Yani ile management, sio ianzishwe timu.
Yaani kwa maana ya uongozi ule uanzishwe upya.
Ile management yote inatakiwa ivunjwe yote. Yani ile management nasema hivi, na hii wafikie viongozi na wafikie mashabiki wote wa Simba Tanzania nzima. Na udogo wangu lakini wanatakiwa wanijue kwamba ni hivi, ile management yote inatakiwa ivunjwe. Tusipovunja management hatuwezi kwenda kokote. Ivunje management, ivunjwe, yani ivunje management. Ivunje management, ivunjwe, yani management, nikisema management nasemea kuanzia kamati ya ufundi, kamati ya ufundi, nasemea kamati ya ufundi, kamati ya ufundi, sijui yote yote, benchi la ufundi, yote yote ivunjwe.
Kuanzia mpaka msemaji.
Tuanze upya. Tunaanza, tunaweza tukaanza sasa hivi tu. Wakichukua msimamo, wakichukua ni wakichukua wakiamua sasa hivi kufanya. Tunaweza tukachukua mwaka huu na mwaka huu tukaenda kufanya vizuri. Kwa sababu tushafikia sehemu kila mtu anaingia Simba anavyotaka. Kwa hiyo tunahujumiana wenyewe kwa wenyewe. Wanakuja offensive Simba na anataka mwamba, msiponisikiza mimi naharibu. Na anaharibu kweli. Anakuja bila pesa na anaharibu, anakuja na anaharibu. Kwa hiyo tunaelewa
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba ana cha kujifunza kwa Yanga.
Kwani si mbona tulikuwa tunawaambia wajifunze kwetu? Si walijifunza na wakafanya vizuri na unaona wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kwenye upande wa uongozi na tujifunze kwa Yanga.
Mkajifunze?
Tuangalie Yanga anavyofanya. Sio tuangalie Yanga, tuangalie engineer anavyofanya.
Engineer.
Kwa sababu engineer tungempata mtu kama engineer, tungempata mtu kama yule. Na si kwamba hawapo.
Wapo.
Wapo kaka, wapo. Mimi siwezi kuwataja kwa majina sababu mtaambia nafikia kampeni, lakini watu kama hao wapo wa kukaa na kuiongoza Simba tukafika nchi ya ahadi ambayo tunaitakiwa kufika. Wapo watu ambao wanaweza kuchukua sisi tukaenda hata kuiba klabu bingwa, kwa sababu Simba sisi tushatengeneza kitu, ni kwenda tu kumalizia. Umeelewa bwana? Ni kwenda kumalizia, lakini sisi tushafika sehemu ambayo tunaweza sisi kwenda kumalizia, ni kumalizia tu, kazi tushaianza. Kwa ni namna viongozi, namna sisi mashabiki ndio tuamue timu yetu. Sasa hivi tusiachie tena viongozi timu. Ile timu ni ya kwetu sisi, viongozi wanaingia na kutoka. Ile timu ni ya sisi mashabiki ndio wenye timu. Sisi ndio wenye timu, timu yetu sisi. Kaka, tunaumia na timu yetu, Simba yetu inatuumiza kaka. Simba inatuumiza, tunashindwa kulala, tunashindwa kula, tunapata yani wengine wanapata mapresha, watu wanapata stroke kwa sababu ya Simba kaka. Watu wanapata stroke, watu wanapata matatizo, watu wanapata shida sana kwa sababu ya Simba. Tunaumia sana kwa sababu ya Simba. Hiyo ndio furaha yetu tuliochagua. Wengine sisi hatuna starehe tofauti na starehe yetu ni Simba.
Sasa kumekuwa na kuna shida fulani ya habari zenu Simba kuvuja. Hili tatizo limekuwa kama changamoto kwa upande wenu. Vipi mnazungumzaje kama wewe Max Simba kuona Ally Kamwe anajua habari zenu kuliko hata nyie wa ndani?
Ndio, lazima ajue.
Shida ni nini?
Lazima ajue kwa sababu ni kama nilivyokuambia ni uongozi wa kuvunja. Elewa. Yaani utamtafuta mchawi utampata. Juzi tulikuwa uwanjani, Simba imefungwa watu, nimemwonea ule mzee huruma. Mimi simjui Mangungu wala sijawahi kukutana naye. Hata kumpa mkono sijawahi, namwangalia namuonaga tu. Tunakupishana uwanjani hivi, anapita hivi na mimi napita hivi. Hanijui na mimi simjui. Yaani kufahamiana kwamba naitwa Max na naitwa Mangungu. Na tunaonana kwa mbali. Au labda kutana ananiona na mimi namuona. Lakini Mangungu nilimuonea huruma. Simba imefungwa watu hata wamemgeukia, wamwambia nenda kacheke chooni, nenda kafurahi sasa kama yeye ndo amefunga goli. Umeelewa? Lakini yeye ukiangalia siwezi kuamini kwamba Mangungu kwa maneno anayoambia anaweza kaihujumu Simba. Siwezi kuamini. Pili, Ally Kamwe anavyoongea ni kweli, kwa sababu lazima watu wa Simba kuna wengine pale wana njaa. Na Simba sio nguvu moja tena, kuna vikundi vikundi ndani ya Simba. Kila mtu anaangalia yake sasa hivi pale Simba. Mbale kuna maisha, ndio maana watu hawataki kutoka, wanatukana wanavyotukanwa. Wewe Dewji kila siku anasema anapata hasara, mbona haachii klabu sasa? Kama anapata hasara, sasa anapata hasara. Mbona haachii sasa timu? Mbona haachii timu aseme bwana mimi nimepata hasara, sitaki tena kuwa mdhamini wa hii timu. Mbona haachii?
Anasema anawadai hawezi kuachia.
Anatudai nini? Sisi ndo tunamdai yule. Sisi ndo tunamdai kaka. Sisi unaona jezi?
Hebu angalia hii jezi. Ile hapa bango la kwake.
Kwake peke yake.
Ehe, ila kwake, la kwake. Nyuma huku huku.
Mo yupo.
Mara ngapi yupo?
Yupo mara mbili.
Hapa mara ngapi? Mara tatu. Ina maana hao wote anatulipa nini? Bado sasa hivi imetoka ile ya kimataifa nayo akawekwa mbele hapo. Ina maana hao wote watakuwa walipe. Sasa watakuwa tulipe. Bado yeye si mdhamini. Eh? Ko bado sisi useme Mo ametufanyia makubwa. Katufanyia kweli. Mo si kwamba hatumheshimu. Unajua kila hata kwenye utawala kuna mtawala huyo anakuja anafika mwisho, unafika mwisho wake. Anapokea utawala mwingine. Ko Mo Dewji simvunjie heshima kama anavyoitwa rais wetu wa heshima. Ni rais wetu wa heshima kweli. Simvunjie heshima. Msije mkaenda kukata kipande hiki cha kumsema vibaya tu. Hata hiki kiwepo. Simvunjii Mo heshima. Mo ndo amefanya mpira wa Tanzania ujulikane, mpira huu wa Tanzania upo.
Mpira wa Tanzania Mo kafanya.
Kafanya uonekane kwa sababu ndo aliyeamua kuibeba Simba, Simba ikapanda juu, Simba ikaonekana ya maana. Lakini yote kwa yote, pamoja na Simba kuonekana ya maana, sasa hivi amekaa mbali na Simba, anaacha watu wengine wanafanya kazi, watu wanaofanya kazi, kuna machawa, kuna kila kitu. Kwa hiyo yeye mwenyewe hatupishe, tujenge timu yetu upya. Kama anataka kukaa na sisi, tusikilize tunavyotaka. Sisi kiu yetu ni kutaka Simba ifanye vizuri. Raha yetu mashabiki ni Simba kushinda. Raha yetu mashabiki ni Simba yetu kubeba kombe. Ndio raha yetu mashabiki. Sisi tutachangia gharama yote. Tushasema kama ni mchango upitishwe, sisi tutachangia hata bukubuku kwa mwezi, hata shingapi, ili Simba yetu ufanye vizuri. Hatuna hela, sio matajiri, lakini hela ndogo ndogo tunayo ya kuichangia Simba. Kwa hiyo Simba viongozi wale watoke, tupate viongozi wengine, tupate watu wengine. Wale watufai tena, washashindwa, wanaenda kuzamisha jahazi sasa hivi, jahazi linazama.
Kuna taarifa ambazo zinapita kwa chini chini kwamba huenda Selemani Matola akatolewa kama mbuzi wa kafara. Itakuwa ni sahihi ikifanyika hivyo?
Okay, Matola kuachishwa, aachishwe. Atoke kabisa pale, atoke kabisa. Yaani Matola atoke. Lakini asiwe ndio mwisho wa kutoka. Atakavyotoka Matola na wengine watoke hivyo hivyo kama atakavyotoka Matola. Sio atoke Matola peke yake. Matola atoke. Matola anatosha. Matola tunaona kama ndio anafukuzia makocha pale. Kwa maoni yangu, Matola ndio anafukuzia makocha pale. Na hata interview ilitoka pale Jumapili ilisema Taifa pale. Yule ndio anafukuzia makocha. Matola atoke, anatosha. Anatosha, atoke. Matola yule, wewe kocha gani umekaa miaka 10 huko hapo hapo kocha msaidizi, unakuja kupewa timu huwezi kufanya lolote, sio kufungwa na Azam. Sawa? Sio kufungwa na Azam. Sawa, sisi tunahujumiwa kweli, ndio yale sio makosa yake ya kocha kufungwa. Lakini hata timu haionekani inavyocheza. Ndio kweli sio makosa yake. Kwa sababu yale unaona Simba tunavyokosa. Simba inacheza mara zinapiga posti zinarudi. Zinakula nguzo zinarudi. Mara ziwa amepiga nje. Mara wenzao wakipiga hii kamba imo. Zile ni hujuma ambazo sio hazitoki Yanga wala hazitoki Azam wala hazitoki Singida wala hazitoki simu yoyote wala Ruvu Shooting wala wapi. Zile ni sisi wenyewe wana Simba ndio wanafanya.
Ile kupiga vile kupiga posti ni style imepangwa.
Ni hujuma zile, hujuma zile. Zile ni hujuma za ndani ya Simba. Zile ni hujuma. Na watu hawajui wengi zile ni hujuma. Zile ni hujuma. Simba wanafanyia na hujuma kwa sababu ya huu mgogoro uliopo. Huo mgogoro uliopo ndio unafanya yale yote tufanye matokeo.
Sasa kama Simba wakiamua kufanya maboresho, huenda ubingwa msimu huu mkautarajia au ndo tusiutarajie msimu huu?
Wakifanya maboresho ubingwa tunatarajia. Tena sio ubingwa mmoja. Hata shirikisho na hata nini, hata klabu bingwa tunaenda mbele. Ila tukiendelea hivi na kuhakikishia utakuja kuniambia hapa. Tusipofanya maboresho, sio kwenye benchi la ufundi tu kama wanavyotaka. Usipofanya maboresho kwenye uongozi, usipofanya maboresho uongozi, pointi hata moja hatutapata.
Bwana, tumalize na hili. Unadhani sasa kama itafanyika hiyo albadi kama ambavyo wamesema wa mashabiki, nchi ya Tanzania itabaki salama kweli? Maana wanaoisema Simba ni wengi sana wanaosema vibaya.
Hakuna cha albadili bwana. Albadili itoke wapi bwana? Hakuna cha albadili wala nini. Hakuna cha albadili wala nini. Hakuna cha albadili. Haiwezi kama wenyewe wanapiga albadili wenyewe wataumia wenyewe kwa wenyewe. Hakuna. Hakuna cha albadili, hakuna. Hakuna.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.